Tangazia ya kwamba hakuna mwanamke ambaye anayevaa suruali, anayeweka wigi, anayeweka kucha bandia atakayemwona Mungu. Hakuna upendo upende, uelewe usielewe, hakuna mwanamke ambaye atakayemwona Mungu akiwa na kucha bandia. Huko ni kumkosoa Mungu. Leo wanawake utawashangaa wamevaa vichupichupi, wanatembea mtaani tena wanajiamini. Nataka nikwambie, Yesu anarudi. Vaa vichupichupi sana, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Hicho kiburi ulicho nacho, ipo siku moja utakapoomboleza. Hicho kiburi ulicho nacho, ipo siku moja utalia, lakini utakuwa umechelewa. Nakwambia mwanamke, nakwambia mwanaume, siku ya leo ninakwambia ya kwamba maandiko yamezungumza katika Warumi sura ya 9 na mstari wa 2 ya kwamba mwanadamu u nani wewe umjibie Mungu, unayemkosoa Mungu katika uumbaji wake, unamwambia Mungu kwamba Mungu astahili. Wanadamu leo hii wamegeuza mionekano yao, wamegeuza mionekano asili ambayo Mungu aliwaumbia, wanaishi kama wanavyoishi. Oh, sikia asubuhi ya leo, isikie injili. Ni injili iletayo uzima, ni injili iletayo wokovu, ni injili ambayo ni wakati wa mwisho ambapo shetani amekamata ulimwengu, ni wakati ambapo shetani amepofusha macho ya wengi kiasi kwamba hawakubali kweli, hawataki kweli, hawataki kuambiwa dhambi yao, hawaambiwi, tamani kuambiwa kosa lao. Nami nipo kukutangazia leo, nipo kutangazia mwanamke, nipo kutangazia mwanamume, nipo kutangazia kiongozi, nipo kutangazia kila yeyote, kila yeyote, haijalishi mwonekano wako, haijalishi cheo, haijalishi mwonekano wako, haijalishi na pesa, haijalishi na watu kiasi gani nyuma yako kutia moyo. Lakini asubuhi ya leo nakuleta habari za wokovu. Mwanadamu acha kubadili uumbaji wa Mungu, mwanadamu acha kubadili asili ya Mungu, mwanadamu acha kubadili asili ambayo Mungu alikuumbia. Leo inashangaza sana, leo inashangaza sana, wanadamu wamekataa asili yao ambao Mungu aliwaumbia, wamekataa asili yao. Wanawake wamekataa asili yao ambayo Mungu aliwaumbia. Leo utamwona mwanamke amevaa suruali. Je, ni andiko la nani hilo? Ni maelekezo ya nani? Nipo kukutangazia asubuhi ya leo, mwanamke acha kuvaa suruali. Nipo kutangazia leo, mwanamke acha kuvaa suruali, kwa sababu maandiko yamezungumza kitabu cha Kumbukumbu sura ya 22 na mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Leo utashangaa wanawake wamevaa masuruali, wanaingia maofisini wamevaa masuruali, hao hao wanaingia makanisani wamevaa masuruali, wanatembea, wamegeuza asili yao, wamegeuza asili ambayo Mungu aliwaumbia. Nami nipo kutangazia, hakuna mwanamke ambaye atamuona Mungu akiwa amevaa suruali. Wala ni ajenda ya adui, ni ajenda ya kipepo, ni ajenda ya kishetani ambayo imekaa nyuma yao. Wao wanaona ni jambo la kawaida, wanaona ni kama kawaida, wanaona ndio kisasa wenyewe. Nipo kutangazia na kutangazia ya kwamba hakuna mwanamke ambaye anayevaa suruali, anayeweka wigi, anayeweka kucha bandia atakayemwona Mungu. Hakuna upendo upende, uelewe usielewe, hakuna mwanamke ambaye atakayemwona Mungu akiwa na kucha bandia. Huko ni kumkosoa Mungu. Maandiko yamezungumza. Binadamu, huyu nani wewe ambaye unamjibu Mungu? Maanake unapokuwa umeweka kucha bandia unamwambia Mungu hujui kuumba, ungeliniumba na kucha ndefu. Unapokuwa umeweka wigi kichwani unamwambia Mungu hujui wewe, ungeniwekea nywele ndefu. Maanake unamwambia Mungu yeye ni mshamba hajui. Oh, sikiliza, nami nakwambia asubuhi ya leo, inakwambia asubuhi ya leo, Yesu Kristo yuaje malangoni. Yesu Kristo anakuja, anakupenda mwanamke, anakupenda mwanaume, anakupenda. Ndio maana ametutuma asubuhi ya leo, ndio maana Bwana ametutuma asubuhi ya leo ya kwamba tukwambie mwanaume atakuvaa milegezo, tukwambie mwanaume atakuvaa nguo zilizopana, tukwambie mwanamke atakuvaa nguo zilizopana. Leo wanawake Utawashangaa wamevaa vichupichupi, wanatembea mtaani tena wanajiamini. Nataka nikwambie, Yesu anarudi. Vaa vichupichupi sana, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Hicho kiburi ulicho nacho, ipo siku moja utakapoomboleza. Hicho kiburi ulicho nacho, ipo siku moja utalia, lakini utakuwa umechelewa. Nakwambia mwanamke, nakwambia mwanaume, nakwambia mwanamke, leo watu wako busy, wamekalia Simba na Yanga, wamekalia michezo ya kidunia, hawana hata muda kusoma neno, hawana hata muda wa kutafakari kwa habari ya Mungu. Wamekalia, wanazijua mechi zote za Ulaya, wanazielewa, wanaelewa mechi za Ulaya, lakini ukimwambia kichwani mwako umekamata andiko gani, hata haelewi na hakuna wa kukwambia. Oh, sikiliza, haleluya. Inakutangazia Bwana amenituma nikwambie, Bwana ametuma nipate kukwambia. Maandiko yanazungumza, usipende dunia wala mambo yake yaliyomo, maana dunia inapita, maana dunia inapita na vitu vyake vilivyomo. Tena maandiko yanazungumza, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Watu wako busy na michezo ya kidunia, popote kijana alipo, popote mwanaume alipo, yuko busy na magemu ya kwenye mitandao. Nakwambia, usifuatishe namna ya dunia hii. Mungu anataka aabudiwe katika utakatifu. Ama unaipenda Injili ama hauipendi, ama unaitaka Injili ama hauitaki, lakini sikiliza, Yesu waza, Yesu waza, Yesu waza. Leo ukitembea ukimwambia mtu anakuambia na mimi nimeokoka, nakwambia.